Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Agosti 23, mada ikisema nishani ya Mkristo. Tuombe. Baba Mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii uliyotupatia. Tusamehe dhambi zetu, tupokee na ututakase. Tufundishe kuelewa neno lako tujifunzalo leo katika jina la Yesu, amina. Nishani ya Mkristo. Waefeso sura ya 3 aya 20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana anasubiri kudhihirisha neema na nguvu zake kupitia kwa watu wake, lakini anataka kwamba wale wanaojishughulisha na utumishi wake waelekeze akili zao kwake daima. Kila siku wanapaswa kuwa na muda wa kusoma neno la Mungu na wa maombi. Kama mtu mmoja mmoja tunapaswa kutembea na kuongea na Mungu, ndipo mvuto mtakatifu wa Injili ya Kristo katika thamani yake yote utaonekana katika maisha yetu. Kuna ufasaha wenye nguvu zaidi kuliko ufasaha wa maneno katika maisha matulivu yenye msimamo ya Mkristo safi wa kweli. Vile ambavyo mtu alivyo ina mvuto zaidi kuliko kile anachokisema. Maafisa waliotumwa kwa Yesu walirudi na ripoti kwamba hakuna mtu aliyewahi kusema kama yeye alivyosema. Lakini sababu ya mrejesho huu ilikuwa ni kwamba hakuna mtu aliyewahi kuishi kama yeye alivyoishi. Kama maisha yake yangekuwa tofauti na ya vile alivyokuwa, asingeweza kusema kama alivyosema. Maneno yake yalibeba nguvu ya ushawishi kwa sababu yalitoka katika moyo msafi na mtakatifu uliojaa upendo na huruma, ukarimu na ukweli. Ni tabia na uzoefu wetu ndivyo vinavyoamua ushawishi wetu kwa wengine. Ili kuwashawishi wengine juu ya nguvu ya neema ya Kristo, ni lazima tujue nguvu yake katika mioyo na maisha yetu wenyewe. Injili tunayoiwasilisha kwa ajili ya kuokoa roho ni lazima iwe injili ile ile ambayo kwa hiyo roho zetu wenyewe zinaokolewa. Ni kupitia imani iliyo hai katika Kristo kama Mwokozi binafsi ndipo inapowezekana kuufanya ushawishi wetu kuweza kuhisiwa katika ulimwengu wenye mashaka. Ikiwa tunataka kuwavuta watenda dhambi kutoka katika mkondo unaokwenda kasi, ni lazima miguu yetu iwe imesimama imara juu ya mwamba, Kristo Yesu. Beji ya Ukristo si ishara ya nje, si kuvaa msalaba au taji, bali ni ile inayoonyesha muunganiko wa mwanadamu na Mungu. Kwa nguvu ya neema yake iliyodhihirishwa katika mabadiliko ya tabia, ulimwengu utaaminishwa kwamba Mungu amemtuma mwanawe kama mkombozi wake. Hakuna mvuto mwingine wowote unaoweza kuuzunguka moyo wa mwanadamu mwenye nguvu kama mvuto wa maisha yasiyo na ubinafsi. Hoja yenye nguvu zaidi inayoiunga mkono Injili ni Mkristo mwenye upendo na anayependeka. Hii ni Agosti 23, mada ikisema nishani ya Mkristo. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Ni nyakati tunapitia uzoefu mgumu sana, twajaribiwa kurudi nyuma, hatimaye kukata tamaa. Ni kweli yaumiza moyo kwa yale tunayopitia, japo sisi twaamini vyote vitakoma, vitakoma. Ni nyakati tunapitia uzoefu mgumu sana, twajaribiwa kurudi nyuma, hatimaye Vyote vitakoma, vitakoma. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Na sasa umtazame Bwana Yesu yuko upande wako, ile udhanilo ni gumu, yeye hurahisisha. Ujipe moyo mpendwa, simama kwa ujasiri, mbele yako tazama, ni wakati wa kusimama tu. Na sasa umtazame Bwana Yesu yuko upande wako, ile udhanilo ni gumu, yeye hurahisisha. Ujipe moyo mpendwa, simama kwa ujasiri, mbele yako tazama, ni wakati wa kusimama tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu.